Na hayo yote, labda niwaambie tu shughuli nyingine za serikali zinaendelea. Serikali inaendelea kumudu gharama mbalimbali za kuwahudumia Watanzania. Kwa upande tu wa miradi, miradi inaendelea. Leo sio siku ya kuzungumzia sana miradi, tutakutana kwenye ile taarifa kubwa ya mwisho wa mwezi. Lakini wiki hii serikali imefanya malipo mengi tu ya kuhakikisha miradi inakwenda. Serikali imetoa malipo, kama mnafahamu, niliwaambia kipindi kilichopita kwamba kuna ndege serikali imeagiza, imeshafanya malipo ya awali. Kulikuwa na maswali yamelipwa shilingi ngapi? Lakini kwa sababu hii haifichui sana na ndege zile ni tano, basi nataka niwadokeze tu kwamba serikali tayari imeshafanya malipo ya shilingi bilioni 212.959 kwa ajili ya malipo ya awali ya ndege hizo tano, yale makubwa yale mawili, za masafa ya kati mbili na ndogo ile Bombardier moja. Lakini pia serikali imefanya malipo ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa reli kwenye wiki hii kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea. Imefanya malipo mengine ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa kufua umeme kule Julius Nyerere, mto Rufiji. Serikali imefanya malipo ya bilioni 20 kwa ajili ya utoaji wa elimu bure kama kawaida yake, kwa elimu inaendelea kutolewa. Kwenye mfuko wa barabara ambako kazi za ujenzi wa barabara zinaendelea, wiki hii serikali imetoa bilioni 55.4 kuhakikisha shughuli za ujenzi wa barabara zinaendelea kufanyika. Lakini umeme vijijini, mnafahamu kwamba mpaka mwaka 2022 mwezi Disemba huko tunataka tumalize kabisa, kila kijiji kiwe kimefikiwa na umeme. Tayari kwenye wiki hii serikali imetoa bilioni 25 kwenda REA kwenye mradi wa umeme vijijini na mijini. Lakini pia kwenye ununuzi wa nafaka, unafahamu kwenye maeneo mengi kwenye nchi yetu sasa hivi nafaka zinanunuliwa, mahindi na mazao mengine mchanganyiko. Serikali imetoa shilingi bilioni 14 kwa NFRA, wakala wetu wa hifadhi ya chakula, lakini imetoa shilingi bilioni 5 kwa bodi ya mazao mchanganyiko kwa ajili ya kununua mazao ya Tanzania.